Maneno haya machache, ninaomba ujumbe huu ufike kwa Mheshimiwa Rais, mwambie tunakupenda. Hatusikii maneno za watu, hatusikii majungu za watu, tuko vizuri Handeni, iwe Kilindi. Kuna maneno ya kusema eti wameenda kupelekwa Kilindi. Kwani Kilindi ni kuzimu? Hata tukienda Kilindi bado ni Tanzania hii, bado ni Tanga hii, hatuna shida. Hakuna mateso, hakuna majuto wanaojutia wananchi waliohamishwa kutoka Ngorongoro kuja Msomera. Tunapozungumza changamoto za kimaisha, sio kwamba tunajuta. Tunapozungumza changamoto za kawaida za malisho, swala la maji, swala la huduma za kijamii, hapana. Tunazungumza kama wananchi wa Tanzania wengine wanavyozungumza wakiishi katika maeneo yao. Hatuzungumzi kwa sababu ya kutaka kurejea Ngorongoro. Sisi tuko hapa tunaendelea vizuri na tuna uhuru wa kutosha kufanya shughuli zetu za kimaendeleo. Kuna vitu vitatu. Ngorongoro ni eneo la jumla. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi karne nzima eneo ambalo tunaita ni eneo letu. Leo siishi eneo letu, naishi eneo langu. Kwa hiyo tumekuwa babu zetu, baba zetu wameishi eneo la jumla kwa miaka yote hiyo. Lakini leo ninaishi eneo linalomiliki Tiamasi na watoto wangu. Jambo lingine ambalo ni la tofauti, watu wana uwezo na maono, na tulishaanzisha maono tukiwa Ngorongoro. Kwa mfano mmoja, tuna askofu wetu pale, alikuwa na shule yake ameanzisha kule, ameshindwa kuimalizia, limeshindikana kuendeleza kwa sababu ya masharti na sheria ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini alipofika hapa ameweza kutekeleza na sasa anaendelea nayo. Sasa hiyo ndio tunaambiwa na watu wa Chwara, tumeenda kuteswa, hatukuteswa, tumekuja kuneemeka. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna masharti ya kumiliki nyumba za kudumu kwa sababu ya sheria za Ngorongoro, sio kwa sababu ya mtu kama anavyotafsiri kuigandamiza serikali na kuharibu jina la serikali. No, hii ni kwa sababu ya sheria iliyowekwa ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tangu kuanzisha kwake mwaka 1959. Kwa hiyo sio mtu anawagandamiza watu, ni sheria iliyowekwa. Sasa wale wanaosimamia sheria ndio wanaopondwa kwamba wanakandamiza, ndio wananyanyasa. Hapana, ni sheria inasimama ambayo imepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini nataka utufikishie ujumbe kwa Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan. Propaganda zinazotembezwa kwenye vyombo vya habari isimtishe, na hakuna hata mtu mmoja kati yetu aliyehamishwa au kulazimishwa na kuletwa hapa. Changamoto aliyozungumza Mheshimiwa diwani mwenzangu ambaye ndio mkazi kama mimi wa hapa, Mheshimiwa Tiamasi, ni kweli changamoto. Leo hii tukiangalia mji wa Dar es Salaam, mji wa Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma ni sehemu ambayo tunaona ni kinara nzuri zaidi ya maisha, lakini ukienda changamoto haikosekani.
Leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia, viongozi wenzangu, mama amewaletea kitu kipya kwenye maisha yenu, kitu kinachoitwa haki halali za binadamu. Leo una nyumba yenye hati, una shamba lina hati, na niwape tafsiri sahihi. Ile karatasi tuliyokupa ile ina tafsiri uhalali wa kwako milele na milele, amina. Huko ukiondoka vijukuu vitabaki kwenye eneo hili kihalali kabisa. Tuko pamoja jamani? Msomera safi. Sasa wanaopita pita wao wanaishi kwenye magorofa huko, wengine walikuwa wamekaa nje ya nchi miaka kadhaa huko. Akija leo anataka azungumze kitu ambacho ni cha kutupotosha. Niwaombe msiwasubiri waondoke, wajibuni hapo hapo. Mkianza kunung'unika, msinung'unike mbele yao, waambieni hivi, nyie mna akili timamu?
Kule Ngorongoro tungeganda, tungepata hati hii. Saizi hapa unaenda benki hapo Handeni au Kilindi, ukisema mimi wa Msomera, wanakwambia leta ile karatasi. Unataka nini? Mimi nataka trekta. Unapata.
Jina langu ni Agustino Rumai Ginada, nimetoka tarafa ya Ngorongoro, kata ya Eyasi, kule nilikuwa diwani. Nimepokea hati ya nyumba yenye eka 2.5 na hati ya shamba eka 5. Kwa hiyo na kwenye hati imeandikwa kwamba haina ukomo, ni ya maisha. Kwa hiyo nimepata hati yangu na najisikia vizuri sana, nimefarijika sana, na niombee tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila baraka, kwa sababu ahadi walizozitoa ni za kweli kuliko zile ambazo ilikuwa inaenezwa kwenye propaganda kwamba wananchi wanaenda mimi nimehiarika. Nimekuja nimehiarika mwenyewe, nimekuja kwa imani yangu kwamba serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kuwaleta wananchi yake katika maeneo ambayo ni hatarishi.
Christina Rumai ni mwananchi mmojawapo aliyehiarika kutoka tarafa ya Ngorongoro kuja huku Msomera. Kwa kweli mimi nampongeza Rais, ni mama mmoja mwanamke aliyedhubutu kuamua kuwaokoa wananchi wake kutoka kwenye eneo lisilo na haki, eneo lisilomilikika, eneo ambalo imetengwa kwa ajili ya rasilimali za wananchi kwa taifa nzima.
Wako watu wanakuja huko, wewe, sisi tunaweza kaenda ukakaa Manyara tu kule. Hii hapa uza. Nawaambieni, mtayakumbuka maneno yangu. Hapa ni jiji la Msomera baadaye. Nyie ndio mmekutana na tukio la kwanza la kupimiwa na kupewa hati na majengo kwa serikali hii. Nadhani hiki ndio kipande cha kwanza cha historia, na sisi tunaingia kwenye historia hiyo, viongozi tulio kuandika historia mpya ya ulimwengu huu, viongozi wa vijiji, ardhi. Mimi namsaidia waziri wa ardhi kwenye kusimamia ardhi ambayo ni mali ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana hii haikuwa tabu rais kutoa maagizo tuibadilishie matumizi, wenzetu kutoka Ngorongoro waje wakae huku. Ingekuwa ni kitu cha lazima sheria ibadilike, au basi leo tungekuwa tupata tabu tuwapeleke wapi ndugu zetu? Tanzania ni moja na Mtanzania ni mtu huyu. Hapo vipi?
Hapo poa.
Manake wengine wanategea tu kamradi kakianza aanze kuuzauza. Utalipa hela za watu ulizochukua, kwa sababu serikali haijatangaza kuuza maeneo haya. Nani kauziwa hapa katika nyie mliohamia?
Utekelezaji wa zoezi la mradi wa kuhamisha wananchi una lengo la kuwawezesha wananchi wote wageni wanaohamia kijiji cha Msomera kutoka Ngorongoro na wenyeji waliokutwa ndani ya pori tengefu la Handeni kwamba ni zoezi endelevu lenye kuhakikisha changamoto zote zinatatuliwa ndani ya muda mfupi na wananchi wote wanakuwa na hati miliki.
Kama sehemu ya Kilindi, na sisi mradi huu tumeupokea, tutakaa na kushirikiana na wenzetu, na mwisho wa siku Watanzania wote tuna sababu ya kuendelea kunufaika zile fursa ambazo Watanzania wote wanazipata.
Msomera uanze kwa watu wanaohamishiwa kutoka Ngorongoro kuletwa Msomera, Handeni na Kilindi. Tumeweza kutoa hati 1142, na katika hizi hati 1142 hati 763 ndo tulitoa awamu ya kwanza, awamu ya pili hati 379, jumla ukijumlisha inakuja 1142. Hizi hati 379 zilishindwa hazikuweza kutolewa awali kwa sababu kuwepo kwa changamoto ya mpaka wa Kilindi na Handeni. Sasa kazi yetu sisi Wizara ya Ardhi ni kutoa tafsiri sahihi ardhini baada ya tangazo la serikali la mpaka. Sasa baada ya kubainisha tangazo la serikali ya ardhini sahihi ya mpaka kati ya Kilindi na Handeni, ndio tumeweza kutoa hati 379 ambazo zote zinaangukia eneo la area A. Katika hati 379, hati 271 ndio zimekamilishwa zote kwa pamoja.